Kwa jina naitwa Samuel Jackson, ni katibu wa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Shinyanga mjini, Mheshimiwa Patrobas Katambi mbunge na naibu waziri ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia kazi, vijana na ajira na wenye ulemavu. Mheshimiwa mbunge anawasalimia sana waumini. Baba Askofu amenituma nitoe salamu hapa. Alikuwa na mwaliko, bahati mbaya majukumu ya kiserikali ameshindwa kufika. Mheshimiwa mbunge anawasalimia sana Baba Askofu pamoja na wasaidizi wako, anawatakia sherehe njema. Lakini vile vile Mheshimiwa mbunge anawapongeza sana kanisa la Roma ukiongozwa na Baba Askofu, umekuwa ni sehemu kubwa sana kwa Mheshimiwa mbunge kwa kumuombea, lakini pia na kwa kumshauri. Anawasalimia sana na ufikia salamu kwa viongozi wa maparoko makanisa yote. Baba Askofu, mimi sina mengi, tuendelee kuliombea taifa. Kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge, kama mnavyoona kwenye vyombo vya habari, tukio la juzi la jana, wenzetu kule Dar es Salaam wamepata shida. Ni Watanzania wenzetu, ni binadamu wenzetu. Kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge tumpe pole sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia na Watanzania wote na ndugu na jamaa na marafiki kwa kupoteza aidha vifo, lakini pia na kwa kupata maradhi, lakini pia na kuharibu mali zao. Mheshimiwa mbunge anawasalimia sana. Pili, Mheshimiwa mbunge anawapongeza sana kwa ushirikiano mkubwa mlionao, lakini pili na kueneza Injili. Tunatamani wananchi wote wawe na dini. Shinyanga mjini hii ina takribani wananchi takribani 264,000 kwa mjibu wa sensa. Shinyanga hii ina zaidi ya makanisa au madhehebu yote, Kristo na Waislamu, zaidi ya 100, wote wana dini. Tukimtukuza Mungu, nadhani hata Mwenyezi Mungu siku akija hata tuacha. Kwa hiyo niombe rai, lakini pia wananchi wote wa jimbo la Shinyanga mjini, kwa niaba yenu tuendelee kuomba. Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa mbunge yupo anatekeleza shughuli za serikali. Shinyanga mjini imebadilika, muendelee kumwombea, lakini muendelee kumwombea na Mheshimiwa Rais. Ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa, lakini pia ni miradi mbalimbali inayotekelezwa. Kwa hiyo niombe tuendelee kushirikiana.
Haleluya. Shukuru ofisi ya mbunge kwa ujio wako. Nashukuru kwa yote yanayofanyika katika manispaa yetu. Basi sisi kama kanisa tunaendelea kushirikiana na serikali kama ilivyo desturi katika shughuli za elimu, afya na huduma za kijamii kuhakikisha kwamba Watanzania wanaendelea kustawi kimwili na kiroho. Kumbe tunashukuru sana. Mwenye macho haambiwi tazama. Kumbe tufikishe salamu kwa mbunge na tunazidi kusali na kuombea basi nchi yetu iendelee kustawi. Basi tunaelekea kwenye uchaguzi hivi sasa. Tunaelekea kwenye uchaguzi, tumeshajiandikisha. Tutakamilisha zoezi la kujiandikisha kwa kwenda kupiga kura. Tarehe ngapi? Tarehe 27. Kumbe wote kwa pamoja tuwajibike kikamilifu kwenda kuwachagua viongozi wetu watakaosukuma gurudumu la maendeleo, tuweze kustawi wa Tanzania, tusonge mbele. Kama ni Shinyanga isonge tena zaidi mbele. Tunahitaji viongozi wa matendo na sio wa maneno. Kumbe tuendelee kushirikiana sote, tufanye uchaguzi huo tena kwa utulivu, kwa amani kabisa. Kila mmoja achunge amani. Nchi yetu ibaki katika hali ya utulivu na hali ya amani. Tutaendelea kusali kuiombea nchi yetu, kumwombea rais na waandamizi wake, lakini vile vile kuiombea nchi yetu iendelee kubaki katika hali ya utulivu. Ona, kila siku tunasali, ukitoka nje hakuna polisi, hakuna wanajeshi, hakuna wanaozunguka na bunduki. Ni alama wazi kwamba tuko na amani. Kumbe lakini lazima tuendelee kuilinda na kuistawisha.